KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Okay, akiwa ni Walker Style 73 mbele ya kamera za KASACO Media nikiongozana na Omika Nikikofia. Leo bwana tupo kwenye mishemishe, nimemtembelea mama hapa, atakwenda kujitambulisha mwenyewe anaitwa nani. Pia bila kusahau hapa ni mfanyabiashara. Unajua mishemishe bwana, tunasaka wale ambao wanatafuta hela. So unajua tena wale ambao wanajua jinsi gani ya kutafuta hela, wale ambao wanajua kabisa ili niweze kufanya kitu fulani natakiwa nifanye kitu fulani. Kwa hapo tupo kwenye mishemishe. Kwa atakwenda kujitambulisha mwenyewe, biashara yake alianza lini, ana muda gani, changamoto ambazo anazipata, vitu kama na hivyo. Mambo vipi mama?
Habari, tunaendelea vizuri. Kwa majina naitwa Niongule Seline, ni Mrundi na nifanya biashara.
Okay, mfanya biashara, biashara yako ulianza lini labda?
Tangu niingie kambini ndo nimeanza biashara yangu.
Tangu uingie kambini.
2015.
Okay, kwa mpaka sasa hivi una miaka kama 10 hivi unafanya biashara.
Ndiyo kama 10.
Okay. Na labda kwenye biashara yako ni changamoto gani ambayo uliwahi kuipitia kubwa zaidi kabisa ikasababisha kiasi kwamba ukashuka kiuchumi?
Changamoto haziwezi kukosa kwa mfanyabiashara. Kama sisi huaga changamoto nyingi tunazipata kwa hizi soko zetu. Ina maana kama masoko hatuna, na unakuta ule muda wa kuuza unakosekana, utaviuzia wapi? Na vile biashara ambavyo utakuwa navyo ndani vitabidi vioze au vipungue kwa pesa kiasi fulani. Ndio sasa unakuta tuna changamoto za biashara yetu, unakosa namna ya kulangua vingine. Sasa utasema uvilangue vipeleke wapi na uvipelekee wapi? Ndio changamoto tulizonazo hapo.
Okay, na labda kipindi ambacho ulikuwa mfano tomate zile nyanya zilikuwa zinaoza, yani baadhi ya vitu vyako ambavyo uliwahi kununua kama bidhaa, okay, zikawa zimeoza, ulikuwa unapitia yani muda gani? Ulikuwa unapitia changamoto gani au ni kipi ambacho ulijifunza kutokana na ambavyo vilikuwa vinakutokea siku hizo za nyuma?
Changamoto ambazo zimetokea kwa hivyo biashara ambavyo vimeoza kuhusu nyanya, imebidi kwanza mtu apunguze mzigo ambao alikuwa analangua, kwa sababu tulivyokuwa tunauza kwenye masoko makubwa si kama tunavyouza sasa hivi. Hapana. Zilikuwa zinaoza kwa sababu tulikuwa tunakosa sehemu ya kutelekea. Hicho cha kwanza ndio changamoto. Ikabidi mtu apunguze nini? Biashara, akaweka biashara vidogo ili uone kama unaweza ukapata hata angalau yani kamtaji kajiongeze kidogo, lakini muda wa kusema ueteleke biashara vingi hapana, umekosekana, haupo tena siku hizi. Tumeahirisha, inabidi uweke biashara vidogo ili viendane na ule muda ambao unao wa nyumbani.
Okay. Lakini na baada ya kukosa, ya kupoteza, baada ya kupoteza kwa ujumla kabisa vitu ambavyo ulikuwa navyo, ulijifunza nini kutokana na changamoto ambayo ulipitia kipindi hicho?
Kama mimi mfanya biashara, kuna funzo ambayo nimejifunza, kwa sababu sisi wenyewe kama wakimbizi itabidi kwanza tujitambue sisi ni wakina nani. Tujitambue kama sisi hatunaga uhuru kabisa wa kutosha. Hicho cha kwanza nimejifunza, kwa sababu sisi wakimbizi hatunaga uhuru wa kutosha ili ulangue hiki na hiki na hiki na kile na kile, hapana. Ndio maana sasa changamoto zimeingia kwa sababu ya biashara imekuwa ndogo. Na kingine na kujifunza, nimejifunza nijue ni nani mimi kwa sasa hivi. Na nilipojua ni nani, ndio maana biashara nimepunguza nifanye kidogo. Ndio sasa nimejifunza kwa hilo, kwa sababu changamoto za nini za masoko imesababisha nijifunze kama mimi ni mtu fulani na ni mkimbizi na nijielewe mimi ni fulani.
Okay. Nafikiri mtakuwa mmesikia. Unajua kitu kizuri kwenye maisha yako inatakiwa ujifunze kutokana na changamoto ambayo unaipitia. Ukipata changamoto fulani usije ukakata tamaa, lakini inatakiwa ujifunze ndani yake. Kama alivyosema mama, alijigundua kuwa yeye ni nani, ndio maana aliamua kubalance baadhi ya vitu. Okay, na mpaka sasa hivi toka mwaka 2015 mpaka sasa hivi ni vitu gani ambavyo uliwahi kununua au ukasema kabisa hiki hapa ni kwa sababu ya kazi ambayo naifanya?
Kitu ambacho nimenunua mwa hiyo miaka, kama vya nyumbani kuna viti, kama nguo kununulia watoto, au kama mimi huaga muda mwingine natupenda vitu vingi kama mama, na hata sahani ukiliona unalinunua, hata nguo.
Na ni vitu gani ambavyo wewe huvipendi kwa wateja ambao waga wanakuja hapa kuku approach?
Vitu ambavyo sivipendi, kwanza huwaga sipendi mtu ambaye anakuja kwa kuforce, kwa sababu wateja huwaga wanakuja kwa njia nyingi. Mmoja anakuja kwa ustaarabu na mwingine anakuja kwa kuforce, na unakuta sasa anakuamrisha kwa ile biashara yako, na wakati wewe mwenyewe ndo unajua uliranguaje na unabidi utelekeje, kwa sababu wewe ndo unajua jinsi ulivyorangua. Ndo sasa sipendi vitu vya kufanya nini vya kuforce kama biashara. Huwaga nawaelewesha, nawaambia hapana, sio hivyo. Mfanyabiashara kama anauza inabidi uendane na matakwa yake. Ukija ukaniamurisha mimi hujui nimeranguaje na nimetumia pesa gani, ndio inabidi tuelewane namna hiyo.
Na vipi labda kwa watoto wako, kuna ambaye kabisa umemmilikisha kazi ambayo unaifanya?
Huwaga nawaambia, huwaga nawamilikisha.
Kama yupi au wote kabisa wanaruhusika?
Wakubwa ambao wana nanili hao wakubwa zaidi. Sio kusema wote wana nini waambie, hamna. Hao wadogo hawamo kama miaka 5 kuteremka chini hapana. Ila wakupandisha 5, 6, 7 juu wote wanajua.
Okay. Labda kwa miaka 3 ijayo hapo tunakuona kama nani hapo? Au unajiona uko wapi?
Mimi kwa hiyo miaka mimi nitajiona kama ni mtu kama wengine, na nitajua niko kama tu vizuri. Mungu akinijalia, akiendeleza kazi yangu, nitashukuru Mungu. Unajua vyote, kila kazi tunazozifanya ni kushukuru Mungu kwa kila jambo.
Una neno gani la kuambia wafanyabiashara wenzio?
Neno la kuambia ni kuambia tu wasikate tamaa kwa changamoto huwaga wanakutana nazo, kwa sababu ukikutana na changamoto yaani inabidi ujipe moyo kwanza, na ile biashara yako uisimamie kama mfanyabiashara, usije ukaharibu haribu eti kwa sababu umekutana na changamoto fulani eti waharibu haribu. Hamna, wewe usimama kama mfanyabiashara, ujue namna ya kusimamia biashara yako, kwa sababu changamoto haziishagi kwa mfanyabiashara. Changamoto ni nyingi, unaweza ukakosa kwa wateja, labda ikaja kwa sehemu nyingine au kwa wateja tu hapo. Ndo ninavyowashauri wafanyabiashara wasimamie biashara yao.
Okay, chukua hiyo. Nafikiri mtakuwa mmeelewa wafanyabiashara.
200 200.
Nafikiri mtakuwa mmeelewa kila kitu ambacho aliwaambia mama hapa, bila kusahau hapa ni KASACO Media, nikiwa ni Walker Style 73 mbele ya kamera za KASACO Media. Goodbye.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.